Mimi naitwa Ray Omondi, mimi ni coach wa Kibra United. Nilikuwa nacheza mpira lakini nikaumia nikawacha. Sasa na coach tu.
Pole bwana.
Imekuwa ngumu, game imekuwa ngumu sana leo. Lakini tunashukuru tumepata point 3. Tuweza rudi nazo nyumbani. Imekuwa ikitushinda game zote, tunafunga tunafungwa. Tuna lead tunafungwa, last minute tuna draw. Leo fikiri ile job tumefanya tumepata nayo win.
Bila shaka leo mtakuwa mnaingiza, mtakuwa mmefikisha alama 12 kama nitakuwa sijakosea, na mtakuwa mnatoka namba 11 mnaingia pale top 10, probably namba kama 6 hivi ama namba 7. Pengine msimu umeanza vipi kwenu? Umeanza vizuri ama mmeanza mki?
Sisi tulikuwa Div 2. Na Div 2 kuna quality kuliko Div 1. Kwa sababu Div 1 timu zote wachezaji wanaangalia allowance. Hakuna ball, hakuna mpira inachezwa mzuri. Kila mtu anataka kuwin, hata wajali tutapiga pasi ngapi, tutachezaje. So hii league ukicheza game mbili ushinde unaenda tena mpaka namba 2. So hii sio mzuri kwa ball ya Kenya. Mimi nilicheza hii ligi kitambo sana, nimecheza KPL miaka mingi, lakini nimerudi hapa chini kucoach na hatuna quality players. Kila mtu anataka allowance. Hakuna coach anataka kucheza. Na hiyo ndio inatuharibia wachezaji ball. So sasa ukishinda game mbili tena unapanda juu. Ndio ligi yetu. Sio strong sana.
Okay, na ni umeweza kupigwa goli moja kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ukaweza kupata kadi nyekundu na ukakuja ukashinda mechi. Pengine kitu umefanya ni mbinu gani umetumia?
Mpango wetu leo ilikuwa tuingie game, tutoe game 0-0 first half. Hiyo ndio ilikuwa mpango wetu. Second half tucheze kama kawaida. Na I think tuliingia first half tukapigwa last minute bao, lakini bado tukakaa chini tukafikiria sasa tuende tucheze venye tunaweza. Tukipata chance mbili tufunge mbili fresh. Na kumbe hii kiwanja kuna half moja yenye kuna mabao. Pia ni kama mlima. Sasa kila mtu anafunga hapo. So wao walipata wakafunga, wakapata machance hawakufunga. Sisi tumepata tu hizo mbili tatu. Mungu akatusaidia.
Tukija kwenye ile red card, unaizungumzia vipi red card? Kwa sababu kulikuwa kana kwamba players wanasema kulikuwa ni mchezaji fulani ndio alifaa kupewa hiyo kadi.
Kweli. Kweli. Lakini shida yangu ni kama referee kuiona then utaipeana, hatuna VAR. So kama unaona sisi tumekuja away, tutajuaje kama linesman anataka tushindwe? So officiating lazima pia ikuwe better. Kama tunataka kukuza wachezaji wa deadly better next generation wakuwe better kutuliko wenye sisi tulikuwa tunacheza, then lazima tukuwe na mareferee wazuri. Una make decision, unawaambia nifanya hii because of this and this. Ndo game haitamshinda. Game leo ilikuwa inamshinda. Anapambana. Ameongeza 13 minutes, amecheza 16 minutes. Saa ingine lazima tuelewe. Lakini sasa unajua ndo mpira wetu Kenya.
Na hivi majuzi nimepitia page zenu, nimeona mme launch third kit jezi yenu.
Yes.
Maybe mna sponsorship ama hali iko vipi pale Kibra United?
Kawaida ni community club ya kubwa yenye pale sisi tumegrow na pia wanajaribu sana. Sasa ile kitu inaleta pesa kwa club ni sales za jazi. So wakipata jazi mpya inauzwa inarudi kwa club. Hivyo hiyo ndio ina run club. So tumepata kampuni inaitwa Yellow Wings imetusupport, na pia tuko na kampuni inaitwa Eclectics wanatusupport hapa na pale. Kama game ya leo ilikuwa Yellow Wings. Bila hao maybe hatungefika. So pia walikuwa wanataka kuwin. So Mungu ametusaidia because tena hiyo ingeleta shida mingi.
Wewe kama kocha mwenye uzoefu na mchezaji mwenye uzoefu kweli, unazungumziaje hali ya soka ilivyo Kenya kwa sababu umeona timu nyingi juzi Trans Nzoia Falcons wameenda kucheza mechi wakashindwa kurudi. Pia kuna timu fulani imekuja Nairobi Premier by the way Vihiga wamekuja wameshindwa kurudi.
Vihiga.
Pengine unazungumziaje marketing strategy na the whole football fraternity at large?
Mimi na feel hapa chini kuna wachezaji, lakini kwa management ndo tunahitaji change. Tukipata change kwa management then tunaweza pata sponsors. Because hata mimi nilikuwa nataka kurudi, lakini naambiaga watu kila siku. Niko 29. Nikirudi nitalipa aje rent?
So young.
Nitalipa aje rent? Lakini lazima ikuwe na pesa. Ukileta pesa inaleta quality. Wachezaji wanapata kitu, familia zao ziko sawa. Ukiwaleta wapige performance wanaweza piga. So lazima tuanze kwa top management, tuanze kutafuta sponsors. Alafu pia tuianze huku chini. Siku kukue tu na senior team, lazima ukuwe na ma junior team. Kutoka chini kwenda juu. Because sasa tunacheza Div 1. Federation tukishawalipa hakuna kitu wanaleta, tunalipa referee bado. Bado maball tunajinunulia. Walete kitu. Hata prize money ukishinda Div 1 unapata. Hizo ndo vitu wanafaa waanze kuleta. Then mpira ita grow yenyewe tu.
Shukrani sana coaches. Tukimalizia, Unamwahidi nini yule shabiki wa soka pale, wa amateur football pale nje na the Kibra fraternity at large?
Tutaendelea kuweka bidii because kama mwanaume the only thing tunaweza jaribu ni kutry. Anything kwa life ni kutry. Usipo try huwezi toboa. So jaribu tu. Kitu yote unafanya si lazima ikuwe mpira. Jaribu. Then utapata matokeo. Ile unaweka ndo unapata. Hakuna njia nyingine.
Shukran sana coaches, na kutakia kila la heri kwenye mechi zako za alafu bwana.
Poa. Nashukuru sana.
Thank you so much.
Asante.